Naam, karibu tumsikie Last Born. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Yanga Sports. Tutaenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na chama lake la Yanga Sports, namna gani ambavyo wamejipanga katika michuano hii ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Last, vipi ndugu yangu?
Fresh, niambie vipi, mzima wa hali?
Safi kabisa.
Aya, na mimi niko BA, wananchi tuko BA. Ni katika harakati za kuipambania hii klabu, tunakutana hivyo tunapiga story.
Naona mmeuanza moto juu ya moto.
Ndiyo, hii ya leo ilikuwa ni hamasa kuelekea mchezo wetu wa Yanga versus National Al Ahly tarehe 2 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Unajua tumeanza mapema, wanasemaga biashara ni asubuhi, mahesabu ni jioni. That's why unaona hamasa zimeanza mapema na hamasa kweli zipo nyingi, zinakuja nyingi sana hapa ni tumeanza. Kuna siku tutatembea viunga vya Dar es Salaam vyote, mitaa yote. Leo tutatuona hapa Ilala, kesho tutatuona Tegeta. Ni katika kuwaita wananchi waje katika mchezo wa tarehe 2.
Wanasema bwana wanayanga mlimisi ili jambo, ndio maana mmelianza kwa mapema. Ni namna gani ambavyo mlikuwa na shauku kubwa?
Yanga tujawahi kuwa na jambo dogo. Unaweza ukasema tulikuwa tumelimisi afu tukafanya jambo jingine la kufanya hamasa kubwa afu ukaliona wewe la kawaida, lakini Yanga tukachukulia hamasa kwa ukubwa. In short, utaratibu, historia na asili ya hii club haijawahi kuwa na jambo dogo. Tunakuwa na majambo yote makubwa na tunayafanya kwa ukubwa wake. Ili tumeanza nalo na tutaonyesha umma ni kivipi mashabiki wa Yanga tuna nguvu kuelekea hamasa ya mechi ya kimataifa ya Yanga versus National Al
Naona mnajiandaa vyema kwa upande wenu mashabiki kwa ajili ya kwenda kuvaana na Al Ahly. Hii inaita tathmini kwamba mnawaheshimu na mnatambua ukubwa wao katika michuano hii barani Afrika. Ni mnawatazamaje sasa pale kiwanjani pindi wanapokutana na wachezaji wenu?
Ahly. National Al Ahly ni timu kubwa na pengine nahisi ni timu zote barani Afrika zinapoambiwa zinaenda kukutana na National Al Ahly. Kitimamu, kiakili, kuanzia mashabiki mpaka wachezaji wataocheza nao, lazima watulize akili wakiwa wanajua wanacheza na mtu mkubwa. As we speak, ndio defending champion wa CAF Champions League, si ndio? Ni mtu ambaye ametoa pengine zaidi ya mara 10 mataji ya CAF title ya competition, I mean za CAF. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye anahitaji heshima na usipomheshimu atakufunga. Kwenye mpira wa miguu mtu aliyekuzidi kuanzia uwezo, sajili, kila kitu, ni pengine ni wachezaji wote barani Afrika wanatamani kucheza ndani ya kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo unaposikia unaenda kucheza nao, jua kabisa unaenda kucheza na nyota na wachezaji wakubwa ndani ya kikosi cha National Al Ahly. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa ukubwa wao, lakini kwa sababu tuko wote kwenye mashindano katika group stage, tunaenda kucheza mechi kikubwa tukiwaheshimu, lakini tulikuwa tunajua Yanga ni kubwa, na ili Yanga endelee kuwa kubwa lazima ikutane na wakubwa wa Afrika, na ili ujiite mchezaji mkubwa lazima ucheze na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanataka kukua kuwa wachezaji wakubwa, kwa hiyo wanaenda kucheza mechi kubwa na wachezaji wenzao wakubwa, na tunaenda kutafuta matokeo. Hatuendi labda kutafuta draw au kwenda kupunguza idadi ya magoli. Ni Yanga ambayo imecheza final CAF Confederation last season, na ni Yanga ambaye tunataka kuendelea mwendelezo wa rekodi. Rekodi tulizoziweka last time katika CAF Confederation, this time tunataka tuziweke katika CAF Champions League. Na inshallah panapo majaliwa tarehe 2 tunaenda kuwafunga National Al Ahly, na hatuendi kuwafunga kwa kubahatisha kama majirani walivyokuwa wanafanya au miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya. Tunaenda kucheza na Al Ahly Yanga tukiwa wakubwa, tukiwa tunaenda kucheza na mwana finali mwenzetu wa CAF Competition. Tutaichukulia mechi kwa ukubwa, tutawaheshimu, lakini tutaenda kutafuta matokeo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kuanzia mashabiki, umeona vibe limeanza, uongozi, wachezaji wenyewe wanaitaka hiyo mechi, wachezaji wanataka kwenda angalau kuipeleka hii club katika hatua ya nusu kama sio robo finali, inshallah panapo majaliwa, na tutashinda mchezo huo. Nyota njema onekana asubuhi, ndugu yangu.
Mtaushinda kabisa.
Ya, tutaushinda mchezo huo kwa sababu quality players wa kushinda mchezo huo tunao. Rekodi ya Young Africans ya last season inatubeba. Aina ya mpinzani ni mpinzani ambaye amekuja hapa amecheza na Simba
Namjua.
na mechi imeisha 2-2 kabla ya ile ya away ya marejeano ya 1-1. Sasa kama huyu National Al Ahly aliyecheza na Simba ambayo tunaamini ni Simba butu imetoka 2-2, na huyu huyu Simba ndiye alifungwa magoli 5 na Young Africans. Watu wa mahesabu hapo wange balance, wangetafuta equation, wange cross multiplication, watakwambia Yanga tunaenda kushinda magoli mangapi. Kwa hiyo ni mechi ambayo mpinzani tunamweza, ukiplasia rekodi ya National Al Ahly katika hatua ya makundi haikogo sana serious. Ni mtu ambaye anacheza kwa malengo, akiangalia mechi zake za nyumbani na alama moja ya away na kitu ambacho anaweza akakipata kwenye hizi mechi tatu. Lakini sisi kama Yanga tunaenda kucheza kwa ukubwa tukitafuta alama zote tatu nyumbani kwetu mbele ya mashabiki zetu na mbele tukiwa tunawatazama wachezaji wetu. Kwa hiyo ni lazima tupate alama tatu. We must do or die. Ni kivumbi na jasho, iwe jua iwe mvua, pointi tatu kwa Mkapa za National Al Ahly is here to secure.
Wanasema mnachokosea zaidi ni kulinganisha mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, ya kwamba mnamtathmini Al Ahly kama sio mpinzani mgumu kwa upande wenu. Wanasema Al Ahly sio mwepesi, bali ni aina gani ya timu ambayo alikutana nayo. Hayo Ni kauli ya mashabiki wa Simba, wanasema kwamba ukubwa wao ndio ulifanya mkamuona Al Ahly akawa mwepesi vile.
Kwanza nikuibie siri, na hii klabu ya Yanga ndo klabu pekee ligi kuu ya NBC ambayo inaheshimu kila aina ya mchezo inayokutana nao mbele yao. Usije ukaniambia kwamba eti kwamba Al Ahly labda walifungwa na Simba au walidraw na Simba itakuwa kigezo cha Yanga sisi kuwafunga. No, Yanga na kocha wa Yanga na wachezaji wa Yanga ni watu wa kuwaheshimu kila aina ya mpinzani wanayekutana naye. Ukiambiwa ndugu yangu ni mashindano ya CAF, kuwa makini sana. Unaweza ukaambiwa ni mechi ya Yanga versus EF, lakini ni CAF competition, au hii ni mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar, lakini ni ya CAF Champions League katika group stage. Haikuwahi kuwa mechi nyepesi mechi ya CAF, hata kama unakutana na mpinzani ni Dar City. Kwa hiyo Yanga tunajua umuhimu wa huu mchezo, ni tuko nyumbani, tunaenda kucheza na mpinzani mgumu kweli kweli, lakini tutahitaji kutafuta matokeo nyumbani kwetu kwa sababu ni lazima ushinde nyumbani kabla hata ya kuwaza kwenda kushinda away. Kwa hiyo ni lazima tupate pointi tatu za Al Ahly, ni lazima tupate pointi tatu za Belouizdad, na ni lazima tupate pointi tatu za Medeama hapa nyumbani kwetu kabla ya hiyo moja kuitafuta away, kama sio tatu kwenye hizo mechi nyingine za away.
Sio mgeni kwenu, bado tunaendelea kumzungumzia Al Ahly. Mlishakutana mara nyingi tu, na mara ya mwisho nakumbuka ni 2016 mlivaana hapa katika uwanja wa nyumbani mkaenda kumalizana kule Cairo, Misri. Ni namna gani ambavyo unauona utofauti wa kikosi chako kipindi kile mnavaana na Al Ahly ile na kipindi hiki ambacho unasubiria kwenda kuvaana naye, kipindi ambacho anapiga vitu kwa wingi zaidi?
No, Al Ahly ijaanza kuwa dume leo. Al Ahly ni dume tokea kipindi nacheza na Yanga. Ni Yanga ambayo ilikuwa na kina Buswita, ya kina Mwashiuya, ya kina Juma Abduli, ya kina Cannavaro, na tuliweza kupata magoli, tulipata goli moja hapa, na kuna kipindi tulipata goli away. Kwa hiyo ina maana unapofunga magoli mawili na Yanga ile ambayo tunaamini ilikuwa ni Yanga dhaifu, tulipata magoli mawili dhidi ya Al Ahly ambayo ilikuwa pia ni dume. Why not hii Yanga? Na nikuibie tu rekodi kabla ya Sadio Kanouté kufunga goli pale Misri.
Ndio.
Yanga ndio timu ambayo tulikuwa tunashikilia rekodi kutoka East Africa Mashariki kuifunga National Al Ahly wakiwa Cairo Stadium pale Misri. Kwa hiyo walikuja kubalance story, lakini Yanga sio kwamba tukimfunga Al Ahly this time tutakuwa mara ya kwanza. Tumeshawahi kumfunga Simba, mpinzani wetu ashawahi kumfunga. Kwa hiyo ni timu ambayo inafungika ikiwa nyumbani kwao, ikiwa away, tutaingia kuwaheshimu, lakini tutaingia kutafuta matokeo. Wachezaji wa kutupa matokeo tunao. Shehe, unavyowaona wale kina Yao Kouassi, kina Kennedy Musonda, kina Zazu, kina Stephane Aziz Ki ni wachezaji wakubwa sana ambaye pengine wanaweza kucheza Al Ahly na kuwapa matokeo. Kwa hiyo wako ndani ya kikosi cha Yanga ili kutafuta matokeo, na inshallah panapo majaliwa tutayapata matokeo katika mchezo huu. Ni mchezo ambao Young Africans lazima tupate matokeo. Ni tunautaka na tumeshaanza kuonyesha nia ya kuutaka kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji.
Mnautaka.
Ukicommunicate nao wanakuambia ni mchezo ambao Young Africans tunatakiwa tushinde kufufua matumaini ya kufuzu katika kundi hili ambalo wengi wanaamini ni gumu.
Ndio. Ni kitambo kirefu zaidi ya Last Born, na hasa hata nikikuuliza mwenyewe mara ya mwisho kuangalia michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wenu, lazima uanze kutafuta takwimu nzuri zaidi.
Yaani hiyo sio story hata ya kwanza kuniambia. Mara ya mwisho Young Africans anacheza katika hatua ya makundi ya CAF Champions League.
Ndio.
Nilikuwa sijaanza kushabikia Yanga, nilikuwa sijazaliwa pengine, nilikuwa sijui Yanga.
Ulikuwa hujui Yanga?
Kwa hiyo tunaenda kwenye mashindano pengine ya kihistoria zaidi. Mimi kama mshabiki nitaiona timu yangu kwa mara ya kwanza katika mchezo wa nyumbani wa hatua ya makundi, Young Africans yakiumana na mabingwa watetezi.
Hakuna pressure yoyote sasa ya kukutana na timu ngeni, pengine labda zingine hujawahi kukutana nazo?
Hakuna pressure yoyote kwa sababu wachezaji wa Yanga, mwalimu wa Yanga, rekodi ya Yanga la inatupa kiburi, management ya kwenye timu, angalia aina ya quality players tuliowasajili, ni wachezaji ambao wanacheza kwa efficiency kubwa sana kiwanjani. Muangalie mtu kama Yao Attohoula Kouassi, kwa nini niogope? Nakuja kiwanjani nikiwa kifua mbele kwa kuangalia matokeo aliyoyapata dhidi ya Simba, kikosi nilichokuwepo nacho, mwalimu niliokuwepo naye, aina ya soka nalolicheza Young Africans, management, kila kitu. Ni Yanga nyingine yenye inayotaka kuandika rekodi kila kukicha. Kwa hiyo tunaenda kutafuta matokeo na tutayapata. Yaani na tutayapata dhidi ya National Al Ahly. Wewe utakuwa mtu wa kwanza
Ni nyumbani ama hadi away?
hata away. Last time tumepata matokeo away dhidi ya Rivers United, dhidi ya Marumo Gallants, dhidi ya TP Englebert Mazembe, dhidi ya USM Alger finali. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Yanga inaweza kupata matokeo sehemu yoyote kwa nyakati yoyote. Tofauti ni aina ya mashindano. Kule ni Confederation, huku ni CAF, ni Championship, ni CAF Champions League.
Huko ni championship.
Kwa hiyo tutapata matokeo kwa sababu kikosi tunacho, uwezo tunao na nia pia ya kutaka matokeo tunayo ndugu yangu. Ni mchezo mkubwa, tunajua ni mkubwa sana. That's why tumeanza kuweka focus mapema. Kesho Yanga tunacheza na CR Belouizdad. Ni mchezo mkubwa, lakini mashabiki wa Yanga akili zao tayari zishahamia kwenye mchezo wa National Al Ahly. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa mbele yao, ni mchezo ambao tuko nyumbani, ni lazima ushinde. Unajua nature ya mpira wa Afrika, uliokuwa nyumbani ndio unakuwa favorite kuliko aliokuwa ugenini ambaye anakuwa ni underdog.
Kesho, mchezo wa kesho nikiuongelea ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo pia Young Africans tunaweza tukapata matokeo. Tumeweza kupata matokeo last time kwenye mechi za away. Mimi huu mchezo nauangalia kwa picha nyingine tofauti. Wengi wanaweza wakawa nadhani Young Africans tunaenda kupoteza, kwa sababu mashabiki wengi ukiwauliza wanakuambia kikubwa ni kuiombea dua timu, mechi tumeiacha kwa benchi la ufundi na management waliokuwa Algeria. Lakini ukiangalia Algeria sio mahali pageni kwetu sisi wananchi. Last time pale tumeenda kucheza na USM Alger, tumepata goli 1-0, mechi imeisha, Mwarabu kachukua ubingwa kwa in favor goli la ugenini, si ndio? This time Yanga tumerudi Algeria, wachezaji ni wale wale kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, kina Mudathiri. Tena wameenda Algeria, hii ni mara ya tatu. Wameipeleka Stars AFCON na Ivory Coast wakiwa pale wakipata draw na timu ya taifa, wameshinda goli 1 kwenye finali ya CAF Confederation.
Ndio.
This time wanarudi pale. Kwa hiyo mazingira sio mageni, aina ya mpinzani wamebadilika. Sio Algeria, sio USM Alger, ni RC Belouizdad. Kwa hiyo ni mazingira yale ambayo tunayafahamu. Kikubwa zaidi kinachonipa nguvu zaidi, kocha wetu kocha Gamondi. Ni kocha ambaye week out week in alikuwa anafundisha pale, kafundisha takriban timu mbili pale Algeria. Kwa hiyo anajua strengths za wapinzani wa Algeria ziko wapi, weaknesses ziko wapi. Kwa hiyo atadili nazo. Kama ni kocha ambaye alienda kwenye mechi mbili za Simba akajua offensively wako wapi, defensively wazuri wapi, wabaya wapi, na akaweza kupata matokeo ya 5-1. Hata pale Algeria tunaweza tukapata matokeo. Tushapata matokeo Tunisia, tushapata matokeo Congo, tushapata matokeo South Africa, tushapata matokeo Nigeria. Ni mataifa makubwa ambayo kwenye mpira Yanga tumepata matokeo. Kwa hiyo tusubiri tuone nini wanatupa. Lakini kama Yanga tuna imani na uzuri kwenye mashindano haya, katika mechi tatu za away ukipata alama moja tu katika mechi tatu zenye alama 9 unakuwa umejihakikishia kufuzu. Ukishinda za kwako za nyumbani tatu una alama 9. Jumla ya away ni alama 10. Ukiniuliza mara ya mwisho mpinzani ambaye labda timu yoyote ya Afrika ambayo ilikuwa na alama 10 ikashindwa kuqualify kwenye kundi lake, utapata kigugumizi kukumbuka mara ya mwisho ni lini. Kwa hiyo kama tutapata alama 10 kwenye hili kundi, tunaenda kumaliza kundi tukiwa na uhakika wa kufuzu, kama sio wa kwanza wa pili. Unajua watu wanaweza labda kesho tukafungwa kwa mfano na Belouizdad.
Ndio.
Unajua tukishinda ni inshallah, tukifungwa ni hewala, kwa sababu hata last time kwenye Confederation tumeanza kufungwa away na Monastir.
Haitowakata sana.
Mechi tano zilizosalia tukacheza vizuri, tukamaliza kundi wa kwanza tukaqualify. Kwa hiyo matokeo ya kesho mimi hata ni shangaza kwa aina yoyote. Tumefungwa sawa, tumeshinda sawa, tukipata alama 3 tunaombea tupate alama 3. Kama itakosekana basi hata moja. Pia hata kama tukikosa bado kuna mechi 5 za kujitetea na kuweza kuqualify kwenye hili kundi. Na inshallah panapo majaliwa, kwa mara ya kwanza Young Africans tunaenda kuandika rekodi ya kwenda robo finali na nusu finali inshallah.
Jezi yangu iko hapa.
Jezi yako ndugu yangu, leo nimevaa 5G. Unajua tulikuwa tumekuja kwenye ya kono la nyani.
Nimeiona kono la nyani mnaliita.
Mnataka kuliona Mpenja TV?
Tulione kidogo. Bruno kidogo uwapatie picha bwana. Last Born ana kono la nyani. Kwa nini?
Unajua hii kono la nyani.
Aisifiae mvua imemnyeshea.
Si unakumbuka bwana, tarehe 5 watu wamesifia mvua. Oh, ikija mvua bwana Yanga watoki 5 25 15 Yanga watoki. Lakini wote mnajua baada ya mpira kutamatika Arajiga alipoipuliza filimbi ya mwisho nini kilitokea. Kwa hiyo mimi caption ni dedication ya watu ambao wanapenda kuongeaongea sana.
Kusifia sana.
Yaani mvua tu mnasema sababu ya watu kufungwa. Kwa hiyo wakae chini wajue wanakwama wapi. Nimesikia pia kuna PDF limepostiwa kwenye page ya TFF. Watu wamelimwa rungu bwana la kusajili. Kwa hiyo zile stories za Max Nzengeli tu Msimbazi here we go, zile stories za Ladack Chasambi to Simba here we go zimezimwa na mamlaka ya mpira Tanzania. Na sio tu wamefungiwa nje, wamefungiwa pia na ndani.
Kwamba unahisi watashindwa kusajili kweli?
Wewe unaweza yani wameshindwa kumlipa mbunifu hela za kutosha alete jezi za maana, wataweza kulipa lile deni la Sako kweli?
Kwani jezi na ubaya gani?
Mimi hiyo sitaki discussion na imani katika watu umefanya nao mahojiano, walishakwambia ubora wa jezi za Yanga uko wapi, madhaifu ya jezi za Simba yako wapi. Ni jezi ambazo unajua kabisa hizi jezi kweli za mpira, hizi kweli jezi za kufanyia drama. Kuna watu tumezindua jezi za mpira, alafu kuna watu wamezindua satini za kwenye shughuli na vijora vya kwenye baikoko. Sikwambii ni kina nani kwa sababu huwezi, kwa mfano kuna jezi yao moja mimi nimeirate ni 3 in 1. Jezi ukichukua ya kwenye ligi third kit, ukachukua waliochezea bonanza la AFL African Football League, ukachukua na hiyo waliozindua jana, ndugu yangu ni akina upwa. Kwa hiyo ni 3 in 1. Tofauti hii ni mistari ya kontua, hii ni mistari ya kumwaga, hii ni mistari iliyokata kona. Kwa hiyo ni watu ambao ni mbunifu atumie akili, yani mbunifu anasema tu hii eka rangi hii, hii eka rangi hii. Kwanza uzinduzi umeuona kwanza. Mwanangu Chamaloni katokea kwanza kapigwa radi za shumileta zile shwa shwa.
Nimeona bwana.
Ubunifu tumewazidi. Angalia Yanga tunazindua jezi tukiwa hewani, watu wako kwenye chopa wanazindua jezi, wenzetu wako bado kwenye analog, wanakuja na mpira wao wanakaa. Tumezindua jezi na jezi ambazo zinaenda kuandika historia. Nikuibie siri, ile jezi ya nyumbani, home kit ya Yanga ya kijani, Ni jezi ambayo nikikupa wewe tayari nimekupa kikosi kizima cha Yanga.
Ile ya ndio Kijani.
Sheria Ngoi kaeka zile patterns kwa kuandika majina ya wachezaji, Skudu nani. Na ni jambo ambalo mchezaji akiona ameandikwa kwenye jezi anakuwa motivated. Skudu jana umesikia alikuwa anaongelea kuhusu hiyo jezi, ameshangaa hajawahi kuona. Kwa hiyo ile jezi ina historia. Ile ni jezi ambayo tutachukua kombe la CAF, tutaenda nalo Ikulu. Sijui ni Magogoni, sijui ni Chamwino. Ni jezi ambayo tutaenda nayo Ikulu tukiwa tunamuonyesha mama, bwana, hizi ndo medali za CAF na hili ndo kombe la CAF. Jezi ya away ambayo ni away kit, ndio?
Ndio.
Ile jezi ya njano umeionaje kwanza? Ni jezi kweli. Yanga tukwambia tunazindua jezi, hatubadilishi rangi au mistari imekaaje. Tunaenda kuzindua jezi za tofauti. Ile jezi ya njano ni jezi ambayo imewaenzi wakongwe. Ile Yanga ya kina Saidi Mwamba Kizota walikuwa wakivaa jezi za muundo ule. Tofauti tu ni patterns na kupangilia hii nyeusi ikae kwa ukubwa gani na njano ikae kwa ukubwa gani. Ni jezi ambayo kiwanja chochote cha away, si away kit. Ile jezi ukiwa Nigeria unaweza kusoma kwa lugha ya Kinigeria ikiwa na maana ya vijana wa Afrika. Ukiwa Tanzania Mswahili Mshomvi unaona yale maneno vijana wa Afrika. Ukiwa Mfaransa wameandika Kifaransa vijana wa Afrika. Ukiwa unajua Kiingereza ya pameandikwa Young Africans.
Jezi moja hiyo.
Kwa hiyo ni jezi ambayo ina maana ya vijana wa Afrika ikiwa na lugha zote na ikiwa imewaenzi wakongwe, maana walishakwisha kuivaa miaka ya nyuma. Ni jezi ambayo tunaenda kuandika historia. Ni jezi ya kwanza ya timu kutoka East Africa Mashariki inaenda kupata alama zote tatu Cairo Stadium. Ni jezi ambayo Yanga tutaivaa katika mechi yetu ya National Al pale Cairo Stadium Misri, na tunapata alama zote tatu, tutakuwa timu ya kwanza kushinda Cairo Stadium. Sasa ile jezi ya third kit, ile ni jezi ambayo kama itampendeza rais wa Yanga, Rais Harris, akikaa na president wa shirikisho Karia, tunaweza tukakubaliana na Tanzania tuivae katika mchezo wa kwanza wa AFCON pale Ivory Coast.
Kwamba iwe jezi ya taifa.
Mchezo tu mmoja angalau tuonyeshe umma bwana, Tanzania kuna timu inavaa jezi kali.
Kuna watu watakubali sasa.
Sasa kukubali ni moja, kuongea ni moja, afu kuangalia maudhui ya ile jezi ni pili. Ni jezi kali sana. Alafu unajua kingine, sio Yanga wana jezi kali tu. Yanga wana wachezaji wa kuwavalisha na kuwafanyia wachezaji promo za jezi. Musonda kavaa zake jezi kala miwani. Kaangalie picha sasa, yani yule Chamaloni kama amesukumwa kwenda kutangaza jezi, yani yuko kama mishipe na mtoka. Lakini wanaojua kutangaza kufanya promo wachezaji wa Yanga, Musonda amekashika kamiwani kake hivi, jezi inaonekana kweli. Ukimwangalia Skudu ka hold mpira kichwani anaonekana kweli. Muangalie bwana mdogo Clement Francis Mzize anatambulisha jezi, lakini unaona kabisa hii kweli jezi kweli ya mpira. Na tujatumia filter nyingi sana kuedit jezi mpaka kutoka kwenye maana. Kuna watu wameedit jezi mpaka unaziona kwenye picha kama satini. Kwa hiyo jua levels za jezi na levels za nguo za mpira.
Sawa, huyo alikuwa ni Last Born, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports. Amezungumza hapa ya kwake, lakini kamaliza na tambo zao bwana za jezi. Bado wanaendeleza kuwacharua haswa watani wao huko mara baada ya kuzindua jezi zao za msimu ligi kuu klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuzungumza michezo. Mimi naitwa Kaina, tunanipata kama _Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana.